Yako. Ndipo pale ambapo lolote linalotokea unakimbilia kwenye maandiko, maana Mungu ni kipaumbele chako cha kwanza na neno lake ni kipaumbele chako cha kwanza katika maisha yako. Unaogopa dhambi kama nini? Umepewa spiritual sensitivity. Wambura yuko wapi? Spiritual sensitivity. Tafsiri sasa, huyu yuko wapi yule mtafsiri wangu? Spiritual sensitivity. Sawa sawa na Efeso 1:18, umepewa spiritual sensitivity. Uwezo wa kuhisi, Uwezo wa kuhisi na kutambua kwamba hapa kuna nini. Maana Efeso 1:18 imeshaumbika ndani mwako na Roho Mtakatifu, kwa jinsi ambavyo umejizamisha kwenye neno la Mungu, ukijishughulisha nalo usiku na mchana na kulijaza nafsini mwako, naye Roho Mtakatifu amelifanya kuwa hai, amekuumbia ufahamu wa kiroho. Macho yako ya rohoni yanaona, masikio yanasikia, ufahamu unaelewa, unajua kilichotokea, maana umepewa na Roho Mtakatifu. Si wewe bali ni yeye ndani mwako. Siaye bolera saga chegere, amekufanya kuwa hai wa kukujulisha yajayo na yale yanayokupasa sasa. Roho Mtakatifu akamfunulia yule mchungaji tulifanya naye maombi yanayokuja kwenye kiwanja changu siku zijazo, akatupa la kufanya, tukafanya yaliyotupasa. Majira yalipofika, nilisimama mimi peke yangu na watu watano wakinitishia pale. Nilisikia Bwana kicheka ndani mwangu, maana kazi amekwisha kumaliza. Ninatangaza kwamba yeyote ambaye analishika neno kwa moyo wote na kwa bidii zote, Bwana atatimiza Efeso 1:18 ya kumpa spiritual sensitivity, uhai wa kiroho na uzima wa kiroho wa kujulishwa yajayo na lile linalompasa kufanya sasa. Hayuko peke yake, bali Mungu wa Bwana wake Yesu Kristo yuko pamoja na yeye. Kila silaha itakayoumbika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa, sawa sawa na Isaya sura ya 54. Bwana naye ni mwaminifu katika neno lake, hata nyamaza na kuacha atakaolishika neno lake. Wale ambao watakuwa ni pembeni ya njia, kwenye mwamba na kwenye miiba, watabaki kama walivyo, watabaki watashangaa. Lakini wale ambao mioyo yao ni udongo mzuri, Bwana anawaumbia spiritual sensitivity, uhai wa kiroho wa kujua yajayo na yawapasayo. Mungu wao atakuwa pamoja na wao, mmoja wao atafukuza 1,000, wawili wao watafukuza 10,000. Tukiwa 50 ni mabilioni. Shirase kashikasa 1995 hayati